Na wale majamaa wametuzoea wakitupanga kwa ukabila, na wametuzoea wakitupanga kwa mambo ya vyama ambazo ni za ukabila. Sasa this time hawana kazi kwa sababu hakuna mtu wa kupangwa, si ni kweli? Na nataka niseme sisi tunawategemea kama jeshi ya Nairobi. Leo ni watu wa Kasarani, Roysambu, Kibra na Dago North, si nicheke, na Mathare, kwa sababu zile timu zingine DP ashawaona na ashaona timu kama hii katika Nairobi nzima. Na nyinyi mnajua kazi ambayo our deputy president amefanya kwa masla, iwe ni masla mama mboga, ile ni watu wa boda, ile watu wa matatu, amekuwa kuwashikilia. Na mambo ambayo tunasema agenda ya UDA, agenda kubwa inaitwa bottom up. Hii ni economic model yetu, to empower wale watu kwa chini, sisi tukisonga mbele. Sitaki kusema mengi, lakini naona nyinyi ni ambassadors wetu kule mtaani. Vile Mheshimiwa Dhuria amesema, nataka tuwaombe. Saizi tuko na miezi kaa 8 ndio tufike next election. Nyinyi mnajua madharau yenye imekuwa kwa hii tao. Watu wa biashara wamekanyagwa, vijana wamekanyagwa, kumekuwa na kiburi. Hata unaona mawaziri wanaongea vibaya. Na nataka niwaambie mawaziri, kuna mawaziri ambao hata wanataka kusomea deputy president. Nataka niambie Matiang'i, tuliza boli, wacha madharau. Kuna wengine walikuwa hapo na wako hapo saizi. Uamuzi wa uchaguzi wa Kenya hautaamuliwa na bunduki, utaamuliwa na raia na watapiga kura. Tuache madharau, tupunguze madharau kidogo na kupiga kifua, ama ni aje? Si ndio? Uchaguzi itaamuliwa na mwananchi. Na kama unataka kuingia siasa, resign ukuje kwa siasa, kuja kwa uwanja. Ama ni vipi? Kama unataka kukampenia, huyo unataka kukampenia, resign kuja kwa kiwanja. Tuko hapa wanasiasa. Wacha kutusomea ukijificha kwa uwaziri na bunduki kule nyuma. Ama mnasemaje?